Tulikumbushana kuhusiana na suala zito sana la kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, swala ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitangaza sehemu nyingi ndani ya Qur'ani tukufu, swala la mauti. Lakini pia leo tutaendelea nalo kwa kumalizia kwa uchache sana, kwa sababu tunaingia katika masiku matakatifu, masiku matukufu, masiku ambayo yenye fadhila nyingi. Nafikiri Ijumaa zinazofuata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutapata faida kubwa sana juu ya mambo haya. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umri na afya. Ndugu zangu, swala la kufa, swala la umauti ni katika jambo ambalo tunatakiwa tukae chini tulitafakari, na sio litumize kwamba tusitafute maisha nini nini nini, la, lakini tunapata msukumo mkubwa sana wa kuachana na baadhi ya mambo hata tukiyafanya hayana msingi katika dunia yetu wala akhera yetu. Mambo mengi ambayo leo yanatokea yanatokana na watu kujisahau wao ni nani na hapa duniani wamekuja kufanya nini, wakasahau kwamba kuna maisha ya hakika, maisha ya milele. Mauti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameyaita msiba. Anasema in antum darabtum fil ardi fasabatkum musibatul mauti. Anasema pindi ambapo nyinyi mnatembea katika ardhi, pale mnapotembea ukakukuteni msiba wa mauti. Mwenyezi Mungu mauti ameyaita msiba, lakini kuna msiba mkubwa zaidi hayo mauti, ni watu kuyasahau mauti, kwa sababu lazima tuweke katika vichwa vyetu sisi ni ghali sana. Dunia ambayo tunaipupia leo ina mwisho, lakini mimi na wewe hatuna mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia dunia kuwa na kikomo. Leo hangaikia utakachohangaikia, hangaikia kutafuta pesa, lakini pesa zina mwisho. Hangaikia kujenga majumba ya kifahari, lakini yana mwisho. Lakini mimi na wewe hatuna mwisho, tunabadilisha sehemu tu za kuishi. Tunapobadilisha sehemu za kuishi kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine, kule katika ile hali nyingine hatutumii tena pesa kama ilivyokuwa hapa duniani, kwamba tukihangaikia tukipata pesa, ukikwama uwe na rafiki usiwe na rafiki, ukipata pesa utapata tu rafiki. Lakini akhera kule tunakokwenda matumizi yake ni tofauti kabisa na matumizi haya ambayo leo tuko nayo. Ikiwa tutakaa chini na kulifikiria jambo hili na kuandaa mizigo yetu tukafanya matendo mema kama tutakufa kesho, moja kwa moja, bila shaka kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia hali zetu na majambo yetu yote. Ndugu zangu, baada ya maisha haya kuna maisha ya barzakh, maisha ya kizuizi, maisha ambayo kila mmoja kati yetu lazima aende huko. Maisha ya barzakh, maisha ambayo mtu kitakachomsaidia ni amali njema ambazo amezifanya katika mgongo wa ardhi. Haijalishi uko na hali gani, uko dhaifu kiasi gani, uko bouncer kiasi gani, kitu ambacho kitakusaidia katika maisha ya barzakh ni zile amali ambazo utazifanya katika mgongo wa ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia wale watu waliokufa wale wana taarifa sana na sisi kuliko sisi tulivyokuwa na taarifa na wale. Sisi kwetu tunaona tu wazazi wetu wameshafariki, baba yetu kashafariki, jambo limekwisha. La, jambo halijaisha kabisa. Wale wana taarifa na sisi, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba mtu akimwombea dua mzazi wake, akamsomea Qur'ani, akapeleka zile thawabu zake, yule anafurahia kama mmoja wenu anapopelekewa sahani ya chakula. Kwa maana wale wako na taarifa na sisi, na ndio maana wakati mwingine kwenye ndoto tunawaona. Uliza watu ambao wamepewa usia kwamba hapo usifanye kitu fulani, yeye akabadilisha maamuzi. Uliza kitu kilichowakuta. Wale wana taarifa na sisi kuliko sisi tulivyokuwa na taarifa na wale. Wapo katika maisha ya barzakh.
Allah anatuambia katika Suratu Rahmani, anasema marajal baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Hapa Mwenyezi Mungu anazieleza zile bahari za Atlantic, Pacific na Atlantic, bahari ya maji ya baridi na maji ya chumvi, ambayo ukienda katika mitandao ukiandika tu unakutana nayo yale maji, maji ya chumvi, yani unaona kabisa maji ya rangi tofauti, rangi tofauti, kwa maana kuna barzakhi, kizuizi, kwa maana haya na haya yanakutana lakini hayachanganyikiani. Kwa hiyo katika ardhi ambayo tunatembea mimi na wewe, marehemu wetu tumewahifadhi pale, miili tindo iko pale, lakini taarifa zote wanazo. Kwani mara ngapi mtu anamuotea mzazi wake, anamwambia fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, anafanya kitu kinakuwa kabisa. Tukitoka katika maisha haya tunabadilisha makazi tu. Maisha tunayokwenda ya mbele ni maisha mazuri sana, lakini pia ni maisha ya majuto sana, endapo mimi na wewe katika mgongo wa ardhi hatutofanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Katika Ijumaa iliyopita tulieleza mpaka pale mtu anapoingizwa katika kaburi lake, jambo ambalo ni gumu sana, hasa kwa familia. Kwa mtu mwenye amali mzuri wala sio jambo gumu, ni jambo safi sana. Lakini kwa watu ambao hawakujipanga, hawakujiandaa kwa ajili ya akhera, kwanza lile jambo tu la kutolewa roho tu peke yake, tulisema katika Ijumaa ile Nabii Musa alayhi salamu anampiga ngumi malaika wa mauti kwa ajili ya kuliofia jambo lile la kufa. Nabii Ibrahimu alayhi salam, baba wa imani, ambaye ni mwasisi wa ibada hii ambayo tunakwenda kuifanya hapa karibuni. Baba wa imani alimchinja mtoto wake Nabii Ibrahimu siku moja. Alikuwa katika maeneo hakuna miti hakuna nini, panaonekana mpaka kule mbali kule. Wakati anatembea Nabii Ibrahim, akawa mbele yake kuna kitu kinatokea kwa mbali sana. Ibrahim yule bwana wakati anamwangalia hali yake ya kimwili, malaika wanasimama, moyo wake unadunda anapomwangalia mtu yule, ni baba wa imani huyo. Ibrahimu alayhi salam akahisi hapa kuna jambo, amemkaribia yule bwana kwa hofu kubwa sana, akamsalimia, akamuuliza, akamwambia ni mimi ni malaika wa mauti. Akasema ehe, katika majambo ambayo nilikuwa nasubiria siku zote, leo nataka nione. Akaniambia sasa mimi nakuomba jambo moja. Akamwambia nionyeshe namna unavyotoa roho ya muumini. Mtu anaswali swala tano, ni muumini kwa maana amemwamini Allah, yupo katika sifa zote 100%. Akamwambia sawa Ibrahim, geuka nyuma. Ibrahim akageuka kule alikotokea, akageuka. Malaika wa mauti akajibadilisha katika umbile zuri sana, akamwambia nitizame. Akamtizama pale pale, moyo ukapoa, akawa ana furaha kubwa kabisa, akashangaa, ah, kumbe ndio unavyokuwa. Yani muumini ni furaha tosha wakati wa kumtoa roho yake. Akamwambia sawa, inatosha, na kuomba jambo lingine. Akamwambia jambo gani? Akamwambia naomba unionyeshe namna gani unaitoa roho ya kafiri, mtu ambaye anampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia ni sawa, lakini Ibrahim, hilo jambo uliloliomba uliwezi kabisa kuniangalia. Akaambia nionyeshe. Akaambia hapana, hilo jambo hauliwezi kabisa. Akaambia nionyeshe. Akaona sawa, geuka ulikotoka, kama vile alivyofanya mara ya kwanza. Akageuka, akajibadilisha alivyojibadilisha, akamwambia niangalie. Pale pale amemwangalia tu, moyo ukarudia kama mara ya kwanza ile, ukawa zaidi pale pale, akapoteza fahamu zake, akazimia. Baba wa imani, angalia huyu baba wa imani, Allah subhanahu wa ta'ala amemtangaza Khalil, kipenzi chake ndani ya Qur'ani tukufu, lakini angalia leo anamwangalia malaika wa mauti, malaika wa Allah. Pale pale Nabii Ibrahimu inafikia hatua mpaka anapoteza kabisa fahamu zake. Huyo ni baba wa imani. Je, mimi na wewe ambao jana tulikuwa kule, jana tukiruka majoka kwa misomisondo, ikiwa tutakufa bila kutubia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafikiri utakuwa katika hali gani? Malaika wa mauti, baba wa imani, anamwangalia mpaka anapoteza fahamu zake, anateremka Jibril anamwamsha, vipi? Akasema wallahi, huyu mtu yani kumwangalia tu peke yake ni adhabu tosha. Mimi na wewe leo tunakuwa katika hali gani endapo tunafanya maasi, hatuangalii Nyuma atutubii mbele ya Allah tukawa katika hali ya usalama, itakuwaje siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondoa katika maisha haya? Katika Suratul Mu'min Mwenyezi Mungu anatuambia aya ya 99, aya za mwisho mwisho kule kabisa. Hapa Allah anatupigia picha, bado tunaendelea na swala letu la umauti. Mimi na wewe tuvute picha, tubadilike, tuwe na mizani katika kufanya majambo yetu, tusipelekwe na matamanio. Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni, anasema mpaka pale unapomfikia mmoja wao mauti. Kwenye Suratul Qiyama anasema kalla idha balaghati taraqi, sivyo hivyo bwana mnavyofikiria, la, itakapomfikia mmoja wenu roho inatoka, anaona kwamba basi ndo leo nakwisha, imefikia roho katika mifupa ya shingo lake, atasema nani leo wa kuniuguza? Ana pesa nyingi, ana madaktari mabingwa anawajua, lakini nani leo ataniuguza? Mpaka roho inatoka kwa uchungu sana, mtu analia. Hatujawahi kuona wauguzi wanajua mambo hayo tunayoyazungumza. Mtu analia, haja kubwa inamtoka, haja ndogo inamtoka, wakati mmoja, maumivu ya kutoka roho, mtu anashindwa kabisa kuyavumilia. Hata idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni, atamwambia Allah nirudishe nyuma ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi nirudishe, la'alli a'malu salihan fima taraktu. Amrudishe akafanye nini? Afanye yale ambayo haliyaacha kuyafanya. Leo ndugu zangu, tuko katika uhuru, hakuna malaika wote ambaye ametushikia fimbo, we nenda kaswali Ijumaa, we asubuhi nenda kaamka, we kitu fulani. Hakuna, tupo huru kabisa, alhamdulillah. Tunaamua wenyewe, twende kwa mademu, twende msikitini, twende tusome Qur'ani, yani wenyewe baridi kabisa, hakuna nguvu yoyote inayotushawishi tufanye kitu fulani. Lakini ikawa umeishika nafsi yako, ukaamua kumcha Allah kiukweli kweli kabisa, ukaamua kwa ajili ya Allah ukafanya matendo haya ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza hapa, wala hayotokukuta kabisa. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufe aliyakuwa tumetubia makosa yetu. Anamwambia laali, anasema ili nikafanye matendo mema fima taraktu, katika yale niliyoyaacha. Anasema kalla, hakuna kitu kama hicho bwana, innaha kalimatun huwa qailuha, maneno tu hayo anaoweseka, anazungumza tu, hakuna chochote kitakachotokea na hakuna muujiza wowote utakaotokea. Wewe umekufa, labda uwe msukule la, ikiwa umekufa kabisa, haki ya kufa, umeingizwa kaburini, ndio utokee muujiza, umwambie Allah nirudishe Mwenyezi Mungu nikafanye matendo mema, ndio urudi. Hauwezi kurudi kabisa. Anamwambia hayo maneno tu anayazungumza hayo maneno, wa min waraihim, na nyuma yake barzakhun, kuna kizuizi, ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya kufufuliwa. Faman thaqa, anasema fa idha nufikha fi suri, watu sasa wapo katika makaburi. Unajua miili yetu inaenda baadaye inaoza yote ndani ya miaka 21. Ukiingia katika kaburi au kuti kitu chochote, kuna kitu kimoja kidogo kinaitwa ajibu dhanabi. Ajibu dhanabi ipo nyuma ya mgongo, kitu hicho kipo kama kamera, kwa maana ukiangalia kitu bila mazingatio, ukiangalia kwa mazingatio, katika ajibu dhanabi lazima kimekaa. Umeangalia kwenye Facebook kwa kuta picha ovyo, umefuta pale pale, katika ajibu dhanabi imekaa. Umekaa mtu umemwangalia, hapa tuko wengi wote sijakuzingatieni katika macho, lakini ajibu dhanabi yuko katika tarehe huko, siku ya kiyama yote haya yatafufuliwa. Yani kitu kikipita tu katika macho yako, katika ajibu dhanabi kitu tayari kimekaa, ndo kitu kidogo ajibu dhanabi kama kimemori kadi. Ndo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua watu, anasema la uqsim bi yaumil qiyama wala uqsim bin nafsi lawama ayahsabu linsanu an lan najma idama. Allah anasema bala qadirina ala an nusawiya banana. Mwanadamu hivyo anafikiri kwamba sisi hatutamfufua? La, sisi tuna uwezo wa kumfufua mpaka ncha za vidole zake hizi zitarudi kama zilivyo. Kama smartphone yako ulikuwa unaweka hivi fingerprint inafunguka, siku ya kiyama ukifufuliwa, ukiletewa simu yako ukawekewa, inafufuliwa, inafunguka vile vile kama ulivyokuwa duniani. Allah kila kitu anakufufua nacho. Ile ajibu dhanabi ipo kama kitu kimbegu fulani hivi, mbegu ambayo inakaa mgongoni Wakati mwingine ukikuta mtu amejizuka ukampiga ngumi, hata kuongea wakati ule hawezi kabisa kuongea, kwa sababu umemgusa katika kitu kikubwa kabisa katika mwili wake. Allah atakapowaweka sasa watu makaburini, ndo anasema fa idha nufikha fi suri, litakapopulizwa baragumu parapanda, anasema fala ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaalun. Hakuna ujomba siku hiyo, wala mama wala shangazi, hakuna nasabu kwamba shangazi yangu alikuwa anakaa kule, ngoja niende. La, fala ansaba bainahum, watu watawakimbia majamaa zao siku hiyo, wala yatasaaluna, wala hakuna watu kuulizana. Mmekutana bomani kule usiku, umemwona wewe umekuja saa ngapi? Nimekuja sasa hivi. Lakini siku ya Kiyama hakuna watu kuulizana, mnajuana kabisa, lakini unaogopa. Mtu anamkimbia mama yake mzazi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nu yughni, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo la kumtosha mwenyewe. Hayo yatatokea lini? Baada ya kuondoka sisi katika maisha haya. Lazima tutafakari. Zamani tulikuwa wadogo wadogo, baba naomba hela, baba naomba 200, baba naomba 300, lakini leo wewe ndio umekuwa baba, mwanao anakuomba baba naomba shilingi 100. Mambo tayari yameshabadilika. Mtoto alikuwa anakaa huko, ulikuwa unakaa nyumbani, unaenda kijijini kwa bibi yako, kwa babu yako, lakini wewe leo ndio babu, watu wanatoka huko wanakuja kwako, babu babu babu. Tayari siku zimeshakaribia za kuondoka katika maisha haya. Kitu kikubwa tunachotakiwa tuache ujanja ujanja usiokuwa na maana, twaa, kumwogopa Allah, kuacha maasi ndio jambo ambalo litatusaidia kuanzia maisha hapa duniani na kesho akhera milele. Allah akaendelea akatuambia, faman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun, yule ambaye mezani yake itakuwa na uzito basi hao ndio wenye kufaulu, lakini wale mezani zao zitakuwa mbaya, hao watakuwa ni wenye kupata hasara. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa ni watu wenye kupata hasara. Hao watu wenye kupata hasara hao, anasema talfahu wujuhahum nar, nyoyo zao zitababuliwa katika moto, watababuliwa, nyuso zitabadilika, uamini kama ndo yule ukimwangalia. Kuna watu watapata mateso siku ya Kiyama, hawaamini kabisa, ndo mimi huyu, mbona nilikuwa na swali, mbona nilikuwa nafanya vitu fulani, kumbe ulikuwa unachanganya mambo. Allah baada ya kukupima katika mizani, sababu zako ziko nyingi, wewe umefaulu, sababu zako zipo kidogo, utakuwa ni mwenye kupata hasara. Watamwambia ya Rabbi tusamehe, ghalabati alaina shiqwatuna, ya Rabbi maasi yalituzidi, kuzini sisi, muziki ndio usiseme, kila kitu tulikuwa tunashindwa kuacha, kwa sababu asili ya moyo mwanadamu. Mtume anatuambia innal quluba, anasema innal abda idha akhta khati'atan nuqta fi qalbihi nukta, mja anapofanya kosa moja tu, amezini leo, astaghfirullah, nimezini, fanya jambo baya sana, kesho akirudia tena, kesho kutwa, inakuwa ni jambo la kawaida. Amesikiza muziki, ameweka phone, muziki mtamu kweli, nani Mbosso, alhamdulillah, anasikiliza anasikiliza, kesho anakuja anazoea mambo yale, unaingia nukta katika moyo wake. Kwa hiyo madhambi haya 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 yamemzidi, watamwambia ya Rabbi ghalabat alaina shiqwatuna, bana madhambi yalituzidi, sema ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin, tukawa katika watu waliopotea. Rabbana akhrijna minha, ya Rabbi sasa so anazungumza kawaida, watu wanatoa machozi ya damu, wanalia, wanamwambia Rabbi akhrijna alaina, ya Rabbi tunakuomba ututoe uturudishe. Eti watu tena warudi duniani kufanya yale ambayo wameacha, jambo ambalo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo haliwezekani kabisa. Tena Mungu atawaambia qala khsahu fiha wala tukallimun, atawaambia tokobeni, zameni chini wala msinisemeshe, nilikupeni uongofu, tulikuwa tunazungumza maneno mkafanya tu kama fashion, mnasikiliza tu kama miziki, hamuzingatii kitu chochote. Watu watakuwa katika mambo mabaya kabisa. Wataambiwa innahu kana fariqu min ibadi, hakika lilikuwepo kundi la waja wangu, mnaona wanakwenda kuswali, yaquluna rabbana amanna faghfir lana dhunubana warhamna anta khairur rahimin, wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tusamee makosa yetu. Wanafanya madhkari mbalimbali, wanakwenda kuswali, wanafunga amali mbalimbali, mnaona wanakwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nyinyi mulikuwa muna wadharau, mkawachukulia mkafanyia maskhara mpaka mkasahau siku yenu hii ya leo, na mlikuwa mnawacheka. Allah anazungumza katika haya, watu walikuwa wanafanya mambo mengi, mlikuwa mnawacheka hao mashaubwabu hao, basi wanaenda kwenye wali wale kuwanoga kula wale, muda wote muda wote muda wote, hakuna chochote kile ambacho kitakusababishieni kupata mawaidha kupitia wale zaidi ya kuwacheka. Allah anakuambieni maneno haya na maneno haya hayatakuwa tena na miujiza wowote kuonekana watu tena warudi katika mgongo wa ardhi.
Katika Suratu Naba ndo anasema inna andharnakum adhaban qariba. Tunamalizia hutuba ya kwanza. Allah anasema inna, hakika, nuni tauqidi thaqila, ina uzito mkubwa kabisa, hakika bila shaka, andharnakum, tunakutahadharisheni na nini? Adhaban qariba, adhabu ambayo ipo karibu sana kufika. Adhabu gani? Siku gani? Yauma yandhuru lmar'u, siku ambayo mtu ataona yale ambayo qaddamat yadahu, yametangulizwa na mikono yake. Fayaqulu lkafir, basi mpingaji atasema ya laitani, ole wangu mimi, kuntu turaba, bola ningekuwa mchanga. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, tusifikie hali hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu na tuingize katika pepo yake tukufu. Barakallahu li Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo zuri duniani ndugu zangu kama kufa. Watu tunaliogopa tu kwa sababu hatujui tunakokwenda, lakini tunakokwenda tunakujua endapo tukifanya matendo mazuri, kwa sababu ukitoka katika maisha haya na amali ambazo ziko tayari tayari, wewe kule makaburini, kwenye maisha ya akhera, starehe zote, hakuna kuswali tena, hakuna kuumwa, hakuna mambo sijui mambo yote, starehe zote, wanawake, kila kitu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, starehe zote unazozijua wewe za dunia kule zipo mara 10. Starehe za dunia ni tone, akhera ni bahari. Wanawake wa dunia ni tone, wanawake wa akhera ni bahari. Starehe zozote utakazoziona katika mgongo wa ardhi ni tone, lakini akhera ni bahari. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد.